Ambaye ametuma tena tuko hapa,
He who has enabled us to be here.
na ambaye ametuwezesha tena kuonekana hapa.
He has enabled us to be seen upon here again.
Najua wewe ulitembea mwa hii wiki na miguu
I know this week you walked,
au ulitembea mwa hii wiki na mgari,
or maybe you drove this week,
lakini watoto wako walitembea na miguu
but your children walked with feet,
na walitembea ndani ya utelezi
and they walked into the sliding,
na walicheza kwa masomo kwenye wewe hauko,
and they played at school where you were not present,
lakini Mungu aliwachunga.
but God guided them.
Kuko wale walivunjika
There are those who were broken
ndani ya utelezi ambayo ilikuwa.
into the slippery that it was this week.
Niliona wengine walivala machuma kwa viatu
I saw others wore steels on their feet, on the shoes,
ili kwa kulinda wasiteleze.
so that they might guide themselves to not slip.
Saa zingine wao kutia chuma kwa kiatu yako,
Maybe you didn't put the iron be underneath your shoe,
lakini chuma ilikuwa ni Mungu
but the iron was God
mwenye alitembea na wewe.
who walked with you.
Pale kwenye ule alianguka akavunjika,
The place where one fell and broke,
wewe ulipakanyango ukapita.
you step upon and you passed.
Si kwa nguvu zako,
It's not by power,
si kwa uwezo wako, lakini kwa neema ya Mungu.
it's not by your might, but it's by God's grace.
Jina la Bwana libarikiwe.
May Lord's name be praised.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
May Lord's name be blessed.
Amen.
Amen.
Tutafungua maandiko.
We will open the scriptures.
Sijue unajua tuko mwezi gani
I'm not sure you know which month we are in
na nini ambayo iko tuko tunaendea hapo kule mbele.
and what is that we are nearing in the front.
Tuangalie ndani ya kitabu cha Luka.
Let's look in the book of Luke.
Neema yenye tuko tunaimba usiku na mchana,
The grace which we are singing day and night.
tuone ilitokea wapi na ilianzia wapi.
Let's see where it came from and where it started.
Watu wanaimba neema
People sing grace
ya Golgotha, aseme kama bahari kubwa,
of Golgotha. It's like a big sea.
lakini hii neema ya Golgotha iliko kama bahari kubwa ilianzia wapi?
But this grace of God, which is a large sea, where did it start?
Amen.
Amen.
Kitabu cha Luka sura yake ya kwanza
The book of Luke, chapter 1
na mstari wake wa 26.
and line 26.
Tutasoma marefu pale leo
We will read the long
mpaka tutaishia kwa mstari wake wa 38.
until we reach on 38.
Nani msomaji atusomee pale?
Who's the reader to read for us there?
Kitabu cha Luka
The book of Luke,
sura yake ya kwanza
chapter 1,
mstari wake wa 26
line 26
hadi 38. Karibu na Mungu akubariki.
until 36. Welcome and God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lord Jesus be praised.
Nous allons lire 1 Luc, le verset 1, à partir du verset 1 jusqu'à le verset 36. Je lis au nom de Jésus-Christ.
Amen.
1 Luke 1, 26.
1:26 to 36.
Yeah, to 36, yeah, to 38.
Au sixième mois, l'ange Gabriel fit envoyer par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth, auprès d'une vierge fiancée à un homme de la maison de David, nommé Joseph. Le nom de la vierge était Marie. L'ange entra chez elle et dit, Je te salue, toi à qui une grâce a été faite. Le Seigneur est avec toi. Troublée par cette parole, Marie s'est demandé ce que pouvait signifier une telle salutation.
L'ange lui dit, ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, tu deviendras enceinte, et tu enfanteras un fils, et tu lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et sera appelé Fils du Très-Haut. Et le Seigneur Dieu lui donnera le trône de David, son père. Il régnera sur la maison de Jacob éternelle, et son règne n'aura point de fin. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il, puisque je n'ai connu point d'homme? L'ange lui répondit, le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de ton ombre. C'est pourquoi le saint enfant qui naîtra de toi sera appelé fils de Dieu. Voici Élisabeth, ta parenté, a conçu, elle aussi, un fils à sa vieillesse, et celle qui était appelée stérile est dans son sixième mois, car rien n'est impossible à Dieu. Marie dit, je suis la servante du Seigneur, qu'il me soit fait selon ta parole. Et l'ange la quitta. La parole du Seigneur. Merci. Amen.
Amen. Wa Kiswahili karibu.
For Swahili,
Tumesikia wengi hawasikie Kifaransa huku, ingekuwa Kiingereza ni mzuri, wengi wanasikia.
many do not understand French.
Karibu kwa Kiswahili.
If it was English, maybe welcome for Swahili.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Mwezi wa sita baada ya Elizabeti kupata mimba, Mungu alimtuma malaika Gabriel aende Galilea katika mji wa Nazareti kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu mmoja jina lake Yosefu, Yosefu wa nyumba ya Daudi. Jina la huyu mwanamwali bikira ni Maria. Naye malaika akaja kwake akamwambia, salamu wewe uliyebarikiwa, Bwana yu pamoja nawe. Maria akazoofishwa sana na maneno haya, akajiuliza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ndipo malaika akamwambia, usiogope Maria, umepata kibali kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na utamwita jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu, naye ataitwa mwana wa Aliye Juu Sana. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamuuliza huyo malaika, maadamu mimi ni bikira, jambo hili litawezekanaje? Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, nazo nguvu zake yeye aliye juu sana zitakufunika kwa kivuli. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa atakuwa mtakatifu, naye ataitwa mwana wa Mungu. Tazama, jamaa yako Elizabeth amechukua mimba katika uzee wake, na huu ni mwezi wake wa sita, yeye aliyeitwa tasa. Kwa maana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. 38. Maria akasema, tazama mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akamwacha. Maria aenda kumtembelea Elizabeth. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Lord Jesus be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Lord Jesus be praised.
Biblia inasema
The Bible says,
aseme mwezi wa sita
unto the sixth month,
Mungu akatuma malaika
God sent an angel
kwenda kwa mji wa Galilaya
to go unto the city of Galilee,
katika kijiji kinachoitwa Nazareti
into the town village which is called Nazareth,
kukutanana Na Bikira Maria.
To be met, to meet a virgin named by Mary.
Amen.
Amen.
Mbele kwa tuendelee hapa, mimi nataka niulize.
Before we continue, I want to first ask.
Mimi napenda niulize, mimi napenda nipate majibu.
I like to ask and I like to receive response.
Mwezi wa sita
The 6 month,
mwaka gani?
which year?
Penye walisomaga wanipatie jibu ni mwaka gani ya mwezi wa sita?
Those who study should give me an answer. Which year?
Mke wa ulisomaga theology, nipatie mwaka
Where you study theology, give me a year
ya hii mwezi wa sita.
of this 6 month.
Ya hii ya Biblia.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli anakuya kukutana, tumwa na Mungu kukutanana na Bikira Maria.
The 6 month, the angel Gabriel,
Sasa mimi nataka mwaka ile mwezi mwaka na siku ya hii mwezi wa sita ilikuwa ni 15, ilikuwa ni premier, ilikuwa ni 30, siku mwa hii mwezi wa sita
the year and day, was it 15, was it first, or was it 30th? This of 6 months.
ilikuwa tarehe gani
Which date was it of the 6th month?
ya mwezi wa sita?
Mtumishi haijulikani.
Haijulikani.
It's not known.
Jina la Bwana libarikiwe.
May Lord's name be.
Mwaka
The year,
haijulikani.
it's not known.
Si hivi?
Is that not?
Kwa nini sasa mwaka haijulikane, siku haijulikane, lakini mwezi tu ndio inajulikana?
Why the year? The day is not known, but just the month is known.
Mwezi wa sita.
The 6th month.
Si hivi?
Is that not the 6th month?
Mwezi wa sita ndio tunajua malaika katumwa na Mungu kwa mji wa Galilaya kwenda kukutanana
And that's when we know angel was unto the city of Galilee
na mtumishi mwenye message wanaituma kwake.
to meet a servant who is and to receive the message.
Kuko vitu vingine vyenye tunaweza kutumika ndani na kuko vingine vyenye haviko vyetu vyenye hatuwezi jua, vile vinabakia ni siri ya Mungu.
There's other things which we might walk. There's other things which are not ours and we cannot know.
Mungu atusaidie sana.
And that remains God's secret. God help us.
Amen. Kwa sababu hatutasema kulikosa watafiti, bali wakutafutisha benye wangelijuaka siku gani mwezi wa sita.
Because we cannot say there was not those interpreting which day was that the 6th month.
Amen. Amen. Au hatungelikosa bale wakutafuta walisomaka sana be wangelijua mwaka gani.
Or maybe they could have not lacked those who studied too much, and maybe they might know which month, which year.
Akose Baba John anaweza ijua ile mwaka. Mimi nasikia napenda kunaambia habari za Agano la Kale sana.
John might know that year because he always give me the news of Old Testament.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kuko vingine ni fumbo.
There's other things which are hidden.
Mungu anafanya vyake mfumbo ili kwamba msimzoee.
God does his things hidden so that you might not get used to him.
Mungu atusaidie sana.
May God help
Ili kwamba yeye aonekane Mungu.
us.
Kuna vile vinye yeye anaweza fanya vinye sie hatuwezi.
So that he might be seen as God. There's the things that he can do as we are not able to.
Huyu malaika sitaongeza hivi vyote vile tumesoma.
This angel, I will not speak of everything that we have read.
Aseme akatumwa kwa bikira,
He was sent unto the virgin,
akafika kwa mji,
and he arrived into the city,
akakutana na mwenye alimtuma ako, akamwambia na kusalimia.
and he found the person who was sent to, and says, I salute you,
Aseme we ambaye umepewa, umejaliwa neema.
you who have abundance grace.
Bwana Yesu asifiwe.
May Lord Jesus be praised.
Aseme umebarikiwa kuliko wanawake wote.
He said, you are blessed. You are blessed more than other women.
Maria akaanza jiuliza,
And Mary started asking herself,
salamu ya namna gani?
which kind of salutation is this?
Amen.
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 Malaika anashuka na neema, anaipatia mtu.
The angels descending with grace and giving it to a person.
Umejaliwa neema,
You are filled with grace.
umebarikiwa kuliko wengine.
You are blessed more than others.
Ndio kwenye hii neema ilianzia hapa.
This is where the grace started.
Jina la Bwana libarikiwe.
May Lord's name be praised.
Wakati Maria anajiuliza uliza namuna gani salamu ya yeye.
When Mary was questioning herself, why, which salutation is this?
Neno la pili,
And the second word,
huyu mtu mwenye alikuya kumwambia,
this person who came to tell her,
anamwambia usiogope, na anamuita mjina.
they told her, fear not, and called her by the name.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nani alimwambia jina ya Maria sasa?
Who told him the name of Mary?
Ase usiogope Maria, angalia utachukua mimba na utazala mtoto na utamuita hii jina lake Yesu,
He said, fear not, Mary. Look, you will get pregnant and you will get birth to a child and you will call this name Jesus.
na huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi,
And this will be this, it will be this, it will be this.
ntamupatia nyumba, kiti cha Daudi baba yake,
I will give him the house, the throne of David, his father.
ntamufanya kuwa mfalme ambao mfalme haina mwisho.
I will make him to be a king which has no end.
Ufalme ambayo zilipatikana mbili.
The kingdoms which were found of two,
Kulikuwa ufalme wa kwanza ilikuwa ni ufalme walipatia Sauli,
there was one kingdom which was given to Saul.
na mtu alileta hii mwenye mwalenda pakala Sauli mafuta ilikuwa ni Samueli.
And that's who went to anoint Saul was Samuel.
Na huyu Samueli Mungu alimwambia aseme, jaza chupa yako
And this Samuel, God told him, he said, fill your bottle,
wende upakale mafuta Sauli.
go and anoint the oil to Saul.
Amen.
Amen.
Wakati Sauli amekosea Mungu,
When Saul wronged God,
Mungu Biblia haisemi kama Mungu anaenda kutafuta mwingine nabii.
the Bible did not say that God went to search for another prophet.
Hapana. Mungu tena akarudia tena kwa Samueli,
God returned again to Samuel,
akamwambia Samueli, jaza pembe yako mafuta.
and he said to him, Samuel, I filled your horn oil.
Mnasikia vitu viwili?
Do you see two things?
Vitu viwili viko pale.
Those two things are there.
Mafuta yote ni mafuta, lakini kwa huyu mfalme wa kwanza kulikuya mafuta kutoka mchupa.
Oil is still oil. But this first king, the oil came from the bottle.
Mungu anamwambia jaza chupa yako.
And God says, fill your bottle.
Wakati Mungu anamtuma turu ya pili, anamwambia jaza pembe yako.
But when God sent him the second time, he said, fill your horn.
Haiko tena chupa.
It's no longer a bottle.
Chupa inaweza pasuka, inavunjika, mafuta inaisha.
The bottle can break and can fall down and break, and the oil fill.
Si vile? Pembe hata miaka na miaka haitazeekaka.
The horn even many years and years will not age.
Ndio maana wanasema hii ufalme ya Daudi ilikuwa ufalme wa milele, kwa sababu mafuta ilimpakala Daudi ilitoka ndani ya pembe, haikutoka ndani ya chupa.
And that's why I said David, it was a forever kingdom. Because the oil that anointed David, it came inside the horn, not inside the bottle.
Sasa ye Maria wanamwambia aseme nitamupatia kiti cha Daudi
And Mary is told, I will give him the throne of David,
na ufalme wa huyu hautakuwa na mwisho.
and the kingdom of this shall have no end.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kama unadhania uko na abudu mwenye mfalme mwenye atakuwa na mwisho, bongo.
If you think you are worshiping a king with an end, it's a lie.
We jua kama ufalme yake haitakuwa na mwisho,
You know that his kingdom has no end.
na kama uko mtoto wa mfalme mwenye ufalme yake haitakuwa na mwisho, manake na weye uko prince mwenye mprince yako hauna mwisho.
And if you are a child of a king, and if you're a child of a king whose kingdom has no endless, that means you too, your kingdom has no endless.
Haiko vile? Si ni vile?
Is it not that?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mataifa wanaangalia hawa wanakosa vya kufanya.
The nations are looking and say, these people has nothing to do.
Na Yesu anasema seme, nimeambia hapa kwa mifano
And Jesus is saying that I have told these people by examples,
ili wale wenye viko wanaona wasijue kiliko wanaona, lakini wale viko kama vipofu wale ndio wajue vile wanasikia.
so that those who are seeing, they should not know what they are seeing. But
Au nimewambia kwa mifano ili wale wenye wanazania wanajua wasijue,
I have told them by examples, so that who think they know, they should not know.
lakini wale wapumbavu wenye wanajua kama wajue, wale ndio wajue siri ya hii ufalme,
And those foolish people who they think they do not know, those are the ones that should know the secret of this kingdom.
siri ya ufalme wa mbinguni.
The secret of the kingdom of heaven.
Mungu hawezi akatuma Malaika wake
God cannot send his angel
kwenda kudunia ukutanane na mtu fulani kwa ajili tu ya kufanya mzaha.
to just go into the world and meet a certain person just for foolishness.
Hapana,
No.
hapana.
No.
Mungu atusaidie sana.
May God help us very much.
Mungu anafanya kazi ili kesho matunda ya kazi ambayo alifanyaka ionekane kwa faida ya mwanadamu dunia.
God is doing the work so that the work that he worked, the fruits and the benefits might be shown unto the life of the human being.
Ni kwa sababu mwanadamu ndio mwenye anakimbia mbali, hapendi kumsogelea Mungu sawa jinsi Mungu anataka aishi na yeye.
It's because the human being running further and does not want to near God as God wants to be.
Aseme ndamupatia nyumba ya Yakobo ataiongoza.
Say, I will give him the house of Jacob and he shall lead it.
Hivi vyote malaika iko naviambia nani?
All of this, the angel is telling who?
Maria. Kwa wakati Maria aliingiza mashaka
By the time that Mary had doubt,
na hofu ya kujua kama salamu ya namna gani
she was doubting which kind of salutation
yenye huyu anaweza niletea,
this which this person can bring unto me.
mie nimejaliwa neema kuliko wanawake wote.
Says, I am filled with grace better than other women.
Bwana Yesu asifiwe.
May God be praised.
Kama mtu amezala watoto
If a person has given birth to children,
na kisha wale watoto wanatoka ndani wa president,
and among those children they come presidents,
bengine ba premier ministre,
and others prime ministers,
bengine ba juge, bengine ba docteur.
and other judges and other doctors,
Huyu baba na huyu mama walizala watoto,
this father and this mother who gave birth to these children, what will the people from outside call them?
batu ya nje batabaita namna gani? Batabaita
What will they call them?
pamebarikiwa, si vile?
The blessed ones. Is it that they were blessed?
Pamebarikiwa kwa sababu watoto yao wote, kila mtu iko mkubwa kule dunia.
Because the children, everyone is an elder somewhere in the world.
Maria leo anamwambia umejaliwa neema kuliko wanawake wote,
And Mary here, she's being told you are filled by grace better than other women.
lakini anajiuliza salamu ya namna gani hii?
But she's asking herself which kind of salutation is this.
Banamwambia usiogope. Neno la kwanza
But they told her, fear not. That's
maisha ya mwanadamu na Mungu.
the first word to the life of human being and a person.
Kila siku Mungu anakuambia usiogope,
Every day is telling you, fear not.
niko pamoja na weye.
I am with you.
Amen.
Amen.
Aseme Mungu iko pamoja na weye, Maria.
Says God is together with you, Mary.
Tazama utazala mtoto.
Look, you give birth to a child,
Chini kula anamwambia nini?
and at the bottom, what did she say?
Aseme hii ni mwezi wa 6
It says, this is the 6th month,
yenye shangazi yako Elizabeti
which your auntie, Elizabeth,
iko na mimba.
she's pregnant.
Mtu aliitwa tasa,
The person who was called barren,
mzee mwenye alikuwa tena hawezi zala, lakini sasa iko na mimba ya miezi 6.
an elder who was no longer able to give birth, but now she is pregnant of 6 months.
Haya, wanafanya makalikile sasa, mnifanyizie kalikile pale.
Those who do the math, do math for me.
Bwana Yesu asifiwe.
And may God be praised.
Mnifanyizie sasa kalikile, wale wanajua kalikile mentale, mnifanyizie haya.
Those who do math, they do math for me.
Shangazi iko na mimba ya miezi 6.
The auntie has a pregnancy of 6 months.
Maria njoo leo anamwambia na atabeba mimba.
And that's when Mary, she's told that she get pregnant.
Sasa mkalikile pale sasa kama
And now calculate there, that's
date ilikuwa gani na Yesu na huyu mtoto wa Elizabeth wanapishana miezi ngapi au miaka ngapi?
which date was it? And Jesus with this child of Elizabeth, how many years or months they are apart from each other?
Nani mwanaweza kufanya ile kalikile hapa nipatie hayo?
Who can do this math here to give me?
Nani mwalishaka isikia kwenye anapitaka kote bali ifanyaga ile kalikile ya kusema Yohana na Yesu wanapishana miaka nani mwanaijua?
Who can say maybe there's somewhere you were passed, there was calculation of John and Jesus, the years apart.
Mungu atusaidie sana. Maria wakamwambia
Mary, she was told,
hii ni mwezi wa 6, shangazi yako Elizabeth iko na mimba.
this Auntie Elizabeth has pregnant.
Mtu alizarauliwa na kuchekelewa na dunia, hazalake.
The person who was disrespected and loved by the world not give birth.
Unajua maisha ya tasa. Hata uombe namna gani, hata utabirie watu namna gani, hata ufanye wema namna gani, kama uko tasa, kumaisha yako kwako neno inakwenda kushindikiza.
We know the life of a barren, no matter how you pray, sing, we know how the life of a barren, everyone,
Ni uongo yangu? Tasa ni mtu mwanazaraulika sana mjamaa kwa sababu hazalaki.
a barren is someone who is disrespected in the family because she gives birth not.
Bakumuite iko na yalisha wese njo ya leo, dunia ya leo ile.
They just called her that filling the toilet.
Kama na ile ya zamani ilikuwa kama vile sijue.
I'm not sure if back in the day it was like this.
Sasa mimi nakosa kama huyu mwenye azalake njo mwenye anayalisha wese kushinda yule mwenye na watoto 10.
I'm not sure if this person who doesn't give birth is the one who's filling the toilet better.
Nani anajaza wese? Mwenye azalake au mwenye anazalaka ndio anajaza wese?
Who's filling the toilet? The one who gives birth not, or the one who's giving birth to children?
Lakini watu wanageuzaka. Banakamata huyu mwanzo yuko anajaza wese. Pahali ya kusema huyu mwamezala wa mingi ndio katika kiasi anaenda kuwese anajaza wese.
They say just this one person is the one filling the toilet, instead of saying this one who's giving birth to many, they are the ones filling the toilet.
Batu iko na shida.
The people have a problem.
Batu iko na maproblem.
The people have problems.
Batu wanatunga.
The people are creating.
Na wewe ukakuwa wa kusikiliza sikiliza matungo ya mwanadamu na kisha unaikamatilia.
And you are just hearing the creating of the human being and you catch it.
Nakwambia mbinguni hautaingiaka.
I tell you, heaven you shall not enter.
Ile tu ndio niko najua.
That's one I should tell you.
Lakini sikiliza vya wanadamu kisha uvitupe pale.
But here the human thing and throw them far away.
Uambie Mungu niko mbele yako, mimi niendelee.
Tell God, I'm before you and I'm proceeding.
Kwa sababu kila siku mwanadamu ni wa kuharibisha tu.
Because every day human being is just to destroy.
Mungu atusaidie sana.
May God help us very much.
Anaweza kupatia neno ya kukusaidia saa hii.
He can give you the word to help you now.
Kingine kikatokea na kupatia tena neno ya kukuangusha.
But if something occurs, I will give you the word to fall you.
Ndio mwanadamu. Lakini Mungu yeye ni Mungu mwenye akakupatia, anajua kwenda kupeleka.
But God is a God of once He gives you.
Akamwambia mwezi wa 6 ule alikuwa anadharauliwa kwa jamaa yako.
And He told her that the one who was disrespected in your family, that one who was an elder to give birth not, what she has of 6 months.
Mzee mwenye alikuwa tena hata zaraka iko na nini? Ya miezi 6. Akamwambia lenye haliwezekane
And he said, though that which is impossible
kwenu nyie wanadamu,
and unto you human being,
kwa Mungu linawezekana.
to God, it's possible.
Mungu atusaidie sana.
May God help us very much.
Linawezekana.
It's possible.
Inataka kwa wakati Yesu iko anafanya kazi,
It's one to be as when Jesus was doing the work,
anakutana mtu amepofuka macho
he found a blind person,
na huyu mtu anahitaji wa kumponesha macho.
and this person needs the one to.
Biblia inasema sasa Yesu akatema chini,
And the Bible says Jesus spat on the ground,
akavuruga mate yake mu matope, kisha akaipagala huyu mtu kumacho.
and he mixed his spit with and then he applied on the eyes of this person.
Mungu atusaidie sana.
May God help us very much.
Sasa ule mwanapagala matope mu macho ya mtu
And now that person who's applying mud person his eyes, which kind of medicine is that?
ni dawa ya namna gani ile? Kubasomi walisomaga juu ya macho,
The educators who have read about eyes,
kuko vitu vingine vyenyewe
there's some things that think of God and His.
wakati unafika unakutana wewe huko bule pana kuona jitia piga kifua, mie niko mie ni kuko mwenye iko na ananyamaza,
And you found that you are not beat on your chest and say, me, I'm here. There is one who is available and he keeps quiet.
haongeake, lakini anaongeaka mu matendo, na wa ile matendo ni wewe na mie ndio ziko zinaonekana ndani.
He does not speak. And that deed is to you and I which are showcasing themselves.
Kisha anamwambia mwenye alikufa macho ase uende nao macho.
And now we tell this person who was blind,
Sasa mimi ninawe macho nurudishe pakala nani matope.
go and wash your eyes, and now you have already applied the mud.
Basi alikuwa kipofu, akasema hata vile tu macho inakufa.
And he was blind. He just said, even that eye.
Mimi ukaangalia mtu mwenye anaona anaweza kutana kipofu anamcheka.
But if you find somebody who's blind, they are laughing at the blind, saying, look at that, is blind, their eyes are dying.
Angalia yule ni kipofu macho inakufa. Lakini acha nikwambie kipofu iko na neema kukushinda wewe uko naona.
The blind people have more grace than you might have.
Utasema leo pastor anachanganyika kusema kipofu iko pie kushinda mwenye iko anaona.
And you might say maybe this pastor is confusing himself to say that a blind person has more value.
Kuko saa ile kipofu anakushinda valere mbele ya Mungu. Kwa nini kipofu anashinda mwenye anaona valere mbele ya mtu?
Why does a blind person has value than you?
Mbele ya Mungu. Kipofu haone mavazi yenye atatamani.
The blind person does not see which kind of clothing to desire.
Si vile? Mavazi yenye utampatia ile ndio atavala, na yake vinaishia pale, taji yake inaishia pale.
Does not. The clothing that you give is the one that will wear, and the work finish there.
Kipofu hajui chakula ya mzuri juu haione na macho yake kusudi atamani.
The blind person does not know which good food so that they might see with their eyes in order to desire it.
Kumbuka Eva mshamba ya Edeni, aseme akaona ile matunda ilikuwa ya kupendeza kwa macho.
Remember Eve in the Garden of Eden. He said she saw the fruit. It was favoring unto the eye.
Sasa wewe macho yako haione, hawezi ona mwanamke mwenye anapendeza,
And now you, your eyes see, you cannot see a woman who's beautiful.
hawezi ona mwanaume mwenye anapendeza ili kwamba mtamani.
You cannot see a man who is handsome so that you might desire.
Unaona kama uliko na neema kushinda ule mwenye na macho kweli iko inaangalia angalia.
Don't you see that the blind has more grace than the one who has the eyes of wandering around?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Kipofu ni mtu mwenye hana ndani tamaa kwa sababu haone kinye kingange tamani.
The blind person is the one who has no desire inside them because they do not see something to desire.
Sasa huyo kipofu anakushinda we mtu mwenye macho iko nini na angalia angalia.
Now this blind person is better than instead of your eyes to see it.
Kale nao kangelikuwa kangu. Kale macho inakutuma kwenda kuiba, macho inakutuma kwenda kufanya mabaya, macho inakutuma kwenda kufanya vitu mbalimbali vyenye havimpendeze Mungu.
Say this thing mine. Mine. And the eyes are causing you to go steal, are causing to go and do bad, which favors not God.
Lakini kipofu mwenye aone, tunatiana na sahani yake pale,
But the blind person who sees not, he just put his plate there, and the person just come and throw the money there.
fulana anakuwa anatupa ndani kalikuta kake, na huyu mwenye anamchunga na anagusa ndani anakatosha anatia mfuko.
And this person who was leading there with the plate, he just put in the pocket.
Kipofu hakuna sasa atamsirikia juu hakuona jinsi bamezibeba.
The blind person cannot be mad because he did not see how they took it.
Atamshirikia. Sasa mtu mwenye asirike mbinguni ni yake kwa sababu hana vyake, hana yake kisirani. Bule wewe watamuonesha sasa huyu ndio mwenye tulipata leo. Kipofu anatosheka kwa bule kwa sababu hakuoni.
The blind person cannot be mad because he did not see that which was taken.
Lakini patia nani Inosa huyu mdogo huyu
And is satisfied with what he has. But just give maybe in innocent,
dolari zake mbili, kisha mwingine ukiwe mdanganye umupatie, si mtoto pale.
maybe $2. And now maybe another lie and come,
Kisha mwingine akiwe na kale kadogo kama kanakuanga kale kasenke, sijui kama hapana 25 kale kingine.
maybe
Kisha kamata ile $2 upatie Inosa kala se kamata hiyo ya bie kuliko Inosa taitika.
give now and give them 5 cents. And now you take that $2 and say, take this is the one which is good
Hata itika kwa sababu yuko anaona. Anasema hapana, na wewe yangu ndio ya mzuri kuliko yako unanipatia. Hata kama hayajua nombre lakini anaweza kulia. Anasema una wewe yangu ya pia.
He will not accept because he is seeing.
Juu iko anaona.
He say, you take this and this is not mine.
Kipofu unaweza mcheka, kumbe anakushinda.
The blind person, you may laugh at them, but they might be better than you.
Mungu atusaidie sana.
May God help us very much.
Kenye anapata na ndio anakula na anatosheka na kile.
What they receive is what they eat, and they are satisfied.
Lakini wewe mwenyewe uko unaona hautoshekaki.
But you who are seeing, you satisfy not.
Hautosheki.
You are not satisfied.
Sasa Yesu anamwambia wende nawa, kipofu anaenda nawa kutoka kumai amekuwa pia.
And now Jesus saying the blind person go wash, the blind person go wash.
Lakini misali mpagala matope ya kofi ungelikuwa watu wa kumtukana Yesu wangemtukana na kumwambia uko mtu mbaya wewe, haufai mjamaa, mtu ni kipofu tena unampagala matope kumacho.
And after coming from the water, he was alive. But maybe others stoned at Jesus and said, you are a bad person, you are not worthy, and now you are just applying mud into the blind person.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God.
Maria naye anamwambia mzee mkongwe mwenye hata zalaka tena, iko na mimba ya miezi 6,
And Mary here is telling the elder who will never give birth, a barren, but she is pregnant with 6 months.
aseme lenye haliwezekane
Say that which is impossible
kwa Mungu linawezekana.
to God is possible.
Kwa nini tunalialia?
Why are we crying? Crying?
Situmwangalie Mungu.
Let's look to God.
Kwa nini tunahangaika?
Why are we troubled?
Yenye haviwezekani kwetu, kwa Mungu vinawezekana.
What is not possible to us, to God is possible.
Kanisa la Mungu.
God's church.
Hangelitumaka ile neema,
If he could not send that grace,
nani angelikuwa sai anamjua?
Who could have received her?
Nani angelikuwa sai iko na mtu iko sai tuko mkatulika kanisa sai?
Who could have been in church by this time?
Hapana.
Would have been in church?
Hapana.
No.
Hatungelikuwa sisi tuko mkanisa.
Could have not been in the church.
Huyu mama
This mother,
akasema
she said,
bifanyike basi vile, mie niko mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu,
let it be like that. I am fearing God may be done like that.
bifanyike vile Mungu anakusudia.
And God has a reason.
Hakuwaza tena
She didn't think again.
kama sasa yeye mimba na hana bwana,
By the time that she will get pregnant without a husband, there is maybe a problem that might occur.
kuko shida itatokea mutaifa yao. Kwanza mwenye anabeba mimba ya Bukavu vyo wampige maibu akufe
First of all, unto the nation that which conceive a pregnancy of prostitute, that is not thinkable.
bila ya kuviwaza. Mungu atusaidie sana. Hakuviwaza,
She did not think of that.
aliwaza tu vitafika na pale pale binatembea sa vile alikuwa iko bikira mwao, na ndio vile vitendeka.
She just thought it will arrive at that time, and she was just walking and she was maiden in the house, but now she has gotten into problems.
Kumbe ajua anaingia mu problem. Watu viko wanakimbia neno la Mungu, ase wanaingia mu problem.
The people running from the word of God saying that they've entered into problems,
Ni kwa sababu umeanza maisha
is because you have started a life of battles.
ya vita. Iko kama mtu amezaliwa kwabo,
It's like someone who is born in the house,
kisha anaingia mkazi ya soda.
and now they go into the army.
Sasa anaingia mkazi ya soda, maisha yake inakuwa ya vita.
When they go into army, how is their life of battles?
Fasi fulani, au tuangalie tu wa polisi wenye viko hapa Mkanada.
One at a certain place we might even look at the police who are here in Canada.
Si tunasema Mkanada huku kuko amani vile, kuko hapo kuko bien.
We must say in Canada there is peace, it is nice.
Lakini je, ba polisi wa huku Mkanada wanalalaka?
But are the policies here, the police here, are they asleep?
Eh? Wanalalaka?
Are they asleep?
Hapana.
No.
Ni musino, ni mubaridi ya ye. Wewe huko mwako unajifume polisi yeye iko anazunguruka tu, baiko wanamuita wende kule, wende kule, banamutuma usiku.
Even no matter where you go, you are in your house, but the police are out there, they are being sent to go here, to go there.
Maisha ya vita.
It's the life of a battles, the life of battles.
Maisha ya vita. Ile yote kwa sababu wewe ukweli na salama, lakini yeye anatoa maisha yake kwenda kukupigania, kwenda kutafutana na wale wamekufanya mubaya, yeye anajitoa.
All of that is so that you might have peace, but then they give their life to go and fight for you, to go and speak to those who did bad to you.
Mkristo mwenye iko anaenda mbinguni, maisha yake ni ya vita.
They give themselves. The Christian who's going to their life, it's of a battle.
Amen.
Amen.
Maisha ya kupigana vita na kila siku kukesha kujua kwamba adui anaweza akatokea wapi.
The life of fight every day, to be on guard, to know that where can the enemy come from.
Wakati malaika Maria anakubali, malaika sasa jendea yake.
When Mary accepted, and now the angel left.
Hakuambiaga hata mtu mwingine
He didn't tell even
aseme huyu nimekuya mtembelea leo atabeba mimba.
He says, I visited her today, she will get pregnant. No.
Kusudi ule akwe wasisenye watataka piga Maria maibu, ule akwe temwe nilikuwa pale. Hapana, kajendea yake.
And maybe at the time that they want to start stoning Mary, maybe for the other person to a witness I was there, no.
Vyenye vinabakia sasa ni weye kupigana sasa vita ili ufikishe ile mzigo kwenye walikwambia uibebe.
And now what is left? You. And now to fight the battle so that you might fulfill the Lord which they told you to give.
Watu wanaendelea kuhangaika na kurudia nyuma kwa sababu ya maisha ya vita.
And people continue to be troubled and backslide because of life of battles.
Bali nisema tu
And they spoke of me.
kama tunahesabia walinisema,
If we count all this, they spoke.
tuangalie hapa, huyu mwalijaliwa neema alisemewa yapata gani?
And to look here, this person who was filled by grace, how many times they spoke of her, of which side was she spoken of?
Ni vyapata gani alisemewa? Aliacha neema ipite kisha yeye nani?
Did she live
Kwanza mimi nataka niulize, ni kweli hapa kwa ulizo sasa ya mzuri mnaweza nipatia kama mnaweza kuwa na jibu.
so that the grace might pass? I want to ask, here there's this beautiful that you might give me.
Mpaka saa hii nilishaka soma nasoma nasoma, siyapataka Josefu aliendeaka wapi.
I still here. I read and read and read. I found where Joseph entered.
Nani mwanaweza nipatia habari ya Josefu? Huyu babake mulishi na Yesu.
Who can give me the news of Joseph, who is Jesus' father?
Eh? Nani mwanaweza nipatia habari yake kama juu mpaka jinsi Yesu alisulubiwa kwa msalaba, sikusikia Tena habari ya Joseph?
Who can give me the news of Joseph until when Jesus was crucified?
Mnaambie habari yake ilipitiaka wapi?
I didn't hear the news of Joseph. Where did his news pass by?
Yeye ndio malaika alikuwa anamwambia fanya hivi, kimbilia Misri, fanya hivi, lakini maisha sasa ya kuendelea kule mbele, habari ya Joseph kapotea.
He's the one who the angel was saying, do this, run there. But now in the proceeding life, Joseph, his news disappeared.
Watu wa Mungu, ilipotea jua nini?
God's people.
Sijui.
Why did it disappear?
Nilishatafuta, nilishakosa.
I have looked and said and found.
Pale kuko tena ingine fumbo yenye haisikilikani, akose ba teolojia wanauza ijue.
And here there's maybe a revelation which not maybe theologists might.
Utaniulizia babake na Joseph aliendaka wapi? Aliendaka wapi papa?
Where did Joseph, his father, left?
Babake na Joseph huyu alikuwa bibi ya bwana ya Maria.
The father of
Huyu Joseph bwana alikuwa bwanake na Maria, babake na Yesu.
Joseph, Joseph who was Mary's husband, God's Jesus, where did he go to?
Aliendaka wapi? Kusafari ya Yesu pale Yesu anakia kamatiwa kumsalaba, aliendaka wapi?
Through Jesus' journey until crucifixion, where did he go?
Alikufaka, alirudiaka nyuma, historia yake iliendeleaka aye.
Did he die? Did he life?
Nani anaweza nipatie ile historia ya huyu baba?
Where did his story continue? Who might give me the story?
Nadhani hakuna.
I believe none.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ndio maana soko nasoma teolojia, piga magoti, ambia teolojia mkubwa ni wewe Roho Mtakatifu.
And that's why when you are studying theology, kneel down. Tell the biggest theologist is Holy Spirit.
Tumikia roho yako, kwa sababu kuko vingine vyenye nabo hawajui watu batabijua na wewe.
Work for your Holy Spirit, because there's other things which people do not know.
Haikuandikiwaka.
How will they?
Tukauliza sasa, hii ule baba alipoteleaga watatujue mu Biblia.
Because it was not written. If we ask, how did that father disappear?
Soma kama utapata kwa alipoteleaga.
We do not know in the Bible.
Tunajua Maria alikuwa pale wakati alikuwa anasuluhisha Yesu, si vile?
Maybe you might find where he disappeared.
Lakini hatujue kama Joseph mkusulubiwa Yesu yote baba angelipasha naye kuwa pale, lakini Biblia ituambia alikuwa wapi.
We know of Mary was there when Jesus was being crucified, but the Bible does not tell us where Joseph was at.
Mungu atusaidie sana kabisa. Lakini tuko kwa habari ya neema.
But we are here.
Neema inakuya, na kama hii neema inakuya kwako, sio kwamba ni ya mchezo, lakini neema inakubidi sasa we uitumikie.
The grace is coming. And when this you, it's not it's a grace which for you you must work.
Njo kazi Maria alipewa wakati malaika anaenda. Tunabakia kazi ya Maria kutumika.
And that was the job that Mary was left for when the angel left.
Abebe mimba miezi 9,
There was a job for Mary.
baseme mwende kuresansema na mimba ya kabambi, aende kuresansema, afike kule na kule kule ndio azaliwe kwenye ajulikane, munyumba yenye iko kama ni nyumba aseme ni nyumba ya kulishia ng'ombe.
Say, take the pregnancy, go for registration over there, and over there to give birth into the house of cows.
Mimi napenda kusema neno kila siku,
I like to say this word every day.
batu ya Mungu, mtu anazalia munyamba ya kulishia ng'ombe.
People of God. Now the one who gives birth into the house of cows,
Hawa bachunga ng'ombe watamupatia vijumba vibaliwa mashamba ya watu.
with this
Mbone muzazi anapenda apate kasupu kamzuri sa mezala. Sasa huyu Maria alikatoshaka wapi?
shepherd give them a soup that they took from the garden.
Mungu atusaidie sana. Alikatoshaka wapi?
Where did they get it?
Tena Biblia isema alizalaka mchana, asalizalaka usiku.
The Bible says it was during the day, during the night, when she gave birth.
Sasa mwele usiku alipataka api mzazi mwingine wa mwanamke mwenye atakuya kumzalisha pale, kwa sababu hakuna daktari.
And that time, where did she get another woman who might come and help her to give birth?
Zile ng'ombe ndio daktari wake.
Because there was no doctor.
Ile yote ni neema ilikuwa anatumikia.
Those cows were the doctors, and all that is the great that she worked.
Mateso aliipita ndani ili kwamba weye na mie leo tujue ya kwamba kuna Mwokozi.
The suffering which she passed through is through that you and I today we might know that there's a Savior.
Mungu atusaidie sana. Tujue ya kwamba kuna Mwokozi mwenye amekuya duniani na amekuya kunjia ya nani, ili kwamba leo tuweze kuambiana habari za hii wokovu ilitokeaka.
To know that there's a Savior now who came into the world and came to which path, so that today we might be telling each other the news of this salvation which we received.
Lakini kwa ilitokeaka haiko nafasi ya mchezo,
But where it came from is not the pleasant place, it's the place of suffering.
ni nafasi ya mateso. Unaozalia maisha yako juu ya mateso,
You can cry your whole life because of suffering,
kumbe yako ni ya bien,
but maybe yours is of good.
kwa sababu kama wanasema Bwana iko pamoja na wewe, hata kama moto ikawaka namna gani haitakulunguza.
Because if they say Lord is no matter how the fire catches flame, it will not burn you.
Amen, amen.
Maana yake ni kusema mule muhori ya ng'ombe Bwana alikuwa yuko tu pamoja na Maria, na ni yeye alifanya kazi mule, na ni yeye aliwapatia kia chochote kile walihitaji pale.
Is to say that into the house of cows, the husband was there and he's the one who did the work. And he's the one who gave them whatever they needed.
Kwa nini tunaogopa juu ya maisha
Why are you fearing because of life?
na tuko na Mungu mwenye anasema iko pamoja na sisi?
And we have God who says is with us.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hayakuwa kutembelea,
Because he has not visited you, and that's why you are fearing.
ndio maana uko na boga, lakini siku atakao kutembelea
But when he comes to visit you,
na wewe utamwambia Samaria,
you too, you will tell him as Mary did.
unamwambia fanya basi unataka,
And you just do as you please.
kwa sababu mimi sina cha kufanya.
Because I do not have anything to do.
Mtu anakuambia mbona ndazala ina sina mtoto na sina mwanaume,
And someone is telling you, how can I give birth and I'm not had a
anamwambia seme uwezo ya Mungu itakuwa juu yako.
and says God's miracles will be upon you.
Neno moja ukubali tu,
It's just one word to accept.
kukubali tu.
It's just to accept.
Na hii kukubali
And this acceptance
haiko kila mtu anakubali na kutimiza vile alikubali.
is not everyone who accepts and to fulfill that which he accepted.
Bengine viko wanakubali pale mbele nafika
And others are accepting, and when in the front arrive,
anashindwa vile alikubali, anarudia nyuma,
they are failing of what they accepted and they backslide.
na wakati anarudia nyuma anaharibishia wenye walikuwa nyuma yake wote maisha.
And when they backslide, and they destroy for everyone who was behind the life.
Jiulize, Maria angelirudia nyuma,
And now ask yourself, if Mary could have backslided,
siye wote angelituharibishia maisha,
all of us, she could have destroyed our life.
si vile?
Is that
Siye wote tuko tunaamini leo hatungelipata ile njia ya kuamini kama angelirudia nyuma.
all of us who are believing, we could have not received the way to believe
Kama angelisemaka binanichokesha, mimi naviachia hapa.
if she could have said, this is tiring me and I leave this here.
Sie wote tunamjua Yesu hatungelimjuaka.
Us all who know Jesus, we could have not known him.
Ndio maana wakati uko unapiga vita,
And that's why when you are fighting in battle,
hapana kuwa na mawazo ya kurudia nyuma.
do not have the thought of backsliding.
Endelea mbele, uangalie nini hata Mungu atafanya kule mbele.
Continue forward. Look that which God will do in the front.
Hawa wamajusi walikuyaga kukutana huyu Maria mule mwa ile holi ya ng'ombe.
These wise people who came to look at Mary into the house of cows, the bonds, who sent them?
Nani aliwatumaka?
Who sent
Nani alituma alibaonesha kile nyota?
them? Who sent them? Who showed them the star?
Si ni Mungu?
Is it God?
Juu ya nini?
Why?
Juu ya nini?
Why?
Juu balete bamuleteye malipo yale yamepita ndani.
So that they might bring payments of what is transpires in.
Mimi nasema bongo.
Am I lying?
Ase walipoona mtoto bakafanya, bakamwabudu, kisha kumwabudu wakafanya, wakamtolea si vile dhahabu.
It says when they saw the child, what they do? They worship him. And after worshiping him, what they do? And they gifted him silver.
Leo dunia iko inakufa juu ya dhahabu, watu wiko wanamalizana juu ya dhahabu, si vile?
Today the world is dying. The Bible,
Lakini yeye dhahabu inamkutana kwenye anashikalia yake, hakwenda kuitafuta tafuta na kuhangaika, no, inakuya inamkutana pale.
but him, silver and gold, silver and gold found him where he was, and they did not go and look and look. It came and found him there.
Utaanzia hapa kukula mkate.
He was studying bread.
Kama umefika hapa huko njala, lakini sasa dhahabu hii utaujisha, unakula.
If you arrive here hungry, but this is the silver, and you will sell and eat.
Mimi nasikia wanasema na ingine aseme na uvumba, ile uvumba mimi sijui, sitawadanganya.
And
Nani wanaijua? Na wengine wanasema aseme na mwingine, walikuwa watatu, aseme na mwingine mane mane.
then it's
Kila mtu kenye alikuya nacho ndio kenye alimpatia, alitoaka pale, ili kwamba
every wise man came with in and everyone, whatever they came with,
maisha ya Maria ianze kuwa tena mazuri pale.
so that Mary's life might become good from there.
Kwa nini tunahangaika na kuteseka?
Why? Why are we bothered and suffering?
Na japo mwenye iko na point ya maisha yetu iko
And that which has a point of our life is
maisha yako, hata upigane na muda gani, mwenye iko nao mikono ni Mungu.
your life, no matter how much you fight, That which has it in hand is God.
Anajua wakati fulani huyu mtu ndamfanyia hiki.
And He knows which time this person I will do this. He knows.
Anajua wakati fulani huyu mtu ndampatia hiki.
He knows this certain time, this person I'll give them this.
Huyu Elizabeth walimureserve kuwa tasa ili kwamba wakati bataleta ile kutimiza ile unabii ya kuzaliwa kwa Yesu, yeye akuwe
This Elizabeth, she was reserved to be a virgin, so that when the news of the prophecy of birth comes,
example.
what should they be? She should be as an example.
Amen. Kwenye Maria angelitia masito masito, sasa bamuoneshe wa mjamaa yako,
That's why Mary could have put down how to be shown your life
kuonesha Mungu yeye anafanyaka mbele venye mlikuwa mnawazia haliwezi wezekana, sasa vinawezekana. Usiwe na boga au mashaka, na kwako vitafika.
and to show that God does the impossible, that which you maybe had doubts, so that to you also that.
Ndio maana alimwambiaga example, shangazi yako mzee mwenye hangelizalaka tena.
And that's why God say your auntie and elder that who could have given
Dunia ilikuwa imesema hata zalaka tena, lakini iko na mimba ya miezi 6 leo,
The Bible was saying you will never give birth, but pregnant of up to 6 months today.
ili kwamba kumtia nguvu.
So that
Kama ungelishuka pale chini aseme mwazile tu masiku Maria akaenda kwa shangazi,
if you run down, said, and to those days, Mary went.
kugonga tu mumulango ya shangazi. Shangazi aliposikia sauti ya Maria, aseme mtoto mwenye yuko mtumbu ya shangazi akareka akacheza na furaha.
And when Mary knocked into the door of and he said,
Huyu shangazi aseme akajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa alijazwa na Roho Mtakatifu akaanza tabiria Maria bile vyenye malaika alimwambia.
and when Mary arrived unto Elizabeth, and the child inside started moving, and then she was filled with joy to say that this is what God testified.
Na ikisha Maria akamwambia
And after that, Mary told her, it says, my heart is filled with joy.
ase, roho yangu iko na furaha. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ule ndio Mungu
That is God.
anakuambia hapa,
It tells you here,
wakati uko unatembea na boga na mashaka mashaka, unakutana na mwingine kula anakuambia vile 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 alikwambia hapa, bila kukutana tena pale.
when you walk with doubt and you find that which was told unto you is also there.
Mungu hatajipingaka, anajikamilisha.
God will not contradict himself.
Sijue kama Biblia inasema kama huyo Elizabeth alikuwa nabii wa kutabiri, sijui.
He does perform. I do not know whether the Bible says this Elizabeth was a prophet.
Lakini ile siku alitabiria mtoto ya kakake, yani shangazi mtoto ya kakake, akamshanga akamtabiria na kumwambia, wakati ulilisikia tu sauti yako, mtoto mwenye alikuwa mtumbo wangu alicheza.
But this day she prophesied the brother and to say by the time you hear the voice, your voice, the child who was in my stomach moved.
Na kumwambia maneno yote malaika alimwambia.
And to tell all the words that the angels spoke of.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tuache boga watu wa Mungu.
Let's leave fear in the children of God.
Neema ilikuwa kwa Maria, iko kwetu sisi tuko tunaishi leo.
The grace, it was by Mary, by us who are living today.
Amen.
Amen.
Ni yeye ilianzia yako, lakini iko kwetu sisi tuko tunaishi leo.
It's by her which started, but it's on us who are living.
Boga haitatusaidia na kitu,
The fear will not help us with anything.
lakini tukiwa na bidii ni pale tutapata.
But if we have courage, is there we will find.
Tupige bidii mwaka tunaenda ingia ndani, vile vile vilikushinda mwaka jana uvipate mwaka tunaenda ingia ndani.
Let's take courage into the year that we are going. That conquer that you receive in the new year.
Ile mahitaji yako yenye haikujibilika mwaka jana, hii mwaka tunaenda ingia ndani ujibiliwe.
Your requests which were not answered the past year, the year which we are coming.
Huyu Elizabeth hakujua kama itakuwa mwaka yake ya kubeba mimba, hapana.
This Elizabeth knew not that that to receive pregnancy.
Lakini alibakia mubidii malgré ni tasa,
No, but she was just into the barren state.
na akapata majibu kwa wakati inafika.
And she received answer at the time of arriving.
Ndio maana usibakie huko unasema mwaka jana nilikuwa na shida, mwaka jana inapita na jana.
And that's why you should not start staying on the last year I was do this, last year was that, and last year is last year.
Ambia Mungu, hii mwaka mimi nataka mahitaji yangu uijibu.
Tell God, this year I want my request to be answered.
Kile kenye niliomba mwaka 2 ilipita, hii mwaka mimi naingia ndani, mimi nakitaka ni changu,
That which I prayed for 2 years past, this year coming, I want it to be mine
bila hofu na bila boga.
kwa sababu Bwana iko pamoja na wewe.
Without fear and hesitation, because the Lord is together with you.
Anamwambia Maria, Bwana iko pamoja na wewe.
Telling Mary, the Lord is together with you.
Na mimi nakwambia leo Bwana iko pamoja na sisi.
And I am telling you today, the Lord is with us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tosha mashaka, tosha boga.
We move down fear.
Bwana iko pamoja na sisi na atatujibu kila mtu mwenye alikuwa na boga ama alikuwa analia.
The Lord is,
Mwaka tunaingia ndani itakuwa mwaka ya kushukuru.
and He will answer everyone who was fearing and maybe crying.
Si niko nasikia hapa tuko tuna mkia mshukuru, watu wanakatala shukuru, lakini mwaka tunaenda ingia ndani watu tutashukuru.
I'm here and I'm seeing every time and say, come testify. People do not have what to say, but they
Tutashukuru. Na wengine wanakaa shukuru kituma kwa pale hakuna ziko mfuko. Mwaka tunaenda ingia ndani zitakuwa ziko.
and others come to testify, and maybe there's nothing in the pocket, but the year coming, maybe people will be able to offer.
Akose wewe uko na roho nguvu ya kutokutoa. Mungu atusaidie sana. Amen. Amen.
Amen.
Mimi najua mtasema hata kwa nasema tu.
And maybe you might say, no, here is just may God help us.
Mungu atusaidie sana. Lakini ukiwa na imani utaviona.
But if you have faith, you will see it.
Mwaka juzi mbele ya corona
The year past, the year before Corona,
nilisemaga tamu zatu, nikasema kwa ndugu yangu, bado wana watoto ya Nuhu hawakujua itatokea mwaka kesho.
I also said, I said the children
Walikuwa walisikiaka, walikuwa ile siku wa kanisa.
they did not know what,
Na si atuwe itatokea mwaka kesho, corona ikakuya mwezi wa pili.
and did not know what will
Na nilisema tu mwezi ya pili ndio watoto ya Nuhu walipata gharika, na corona mwezi ya pili ikatukamata.
happen. And COVID arrived in the second month,
Bamoya walikumbuka wanasema ule wana nilisema kabisa vile vinakuja.
and others remember, they say this
Lakini mwaka tunaenda ingia ndani haiko vile.
arrived, but this coming year is not like that.
Hii ni ya kila mtu kucheka na kufurahi.
But this coming year is everybody joyful and laughing.
Jina la Bwana libarikiwe.
May God's name be praised.
Wewe amini tu utaangalia.
You just believe and you will see.
Wenye waliumwa mwaka jana mwili na watesa, hii mwaka watakosa kama ile malali ilienda wapi.
Those who were troubled this year with sickness, this coming year, they will be healed.
Ye tunaenda ingia ndani. Na watawakia wanashuhudiana, wanasema Mungu alishatusaidia.
And they will testify and say, God has helped us.
Watu wanabakia kuamini amini.
The people stay on believing and believing.
Kuko vitu mimi sikwake naamini mimi.
There's certain things which
Mungu akwenda tusamee kabisa juu ya kuamini vitu vyenye havina maana.
God should really forgive us because we believe meaning.
Unakutana mtu yuko anasema kansere ni ya mkizazi yetu, kizazi yenu.
You find certain people are saying this cancer is for my generation.
Kemea uchafu, hapana kusema hii inakuwa malali ya mjamaa.
You should rebuke it, not to say this is the sickness of my generation.
Malali ya mjamaa yenu. Maana mjamaa mko damu tofauti na damu za wengine.
Is that means in the family there's blood and another blood.
Si zile zile zinaandikiwa ABC kama na zero kule.
Is it not the same blood as A, B, there?
Sio madamu za sisi wote tuko nazo. Sasa aye we yako mkwe malali ya mkizalikio.
And why yours should be
Ambia Mungu sitaki vile.
the blood should be sickness.
Tosha vile mjamaa yangu.
He say, tell God you reject and do not want.
Itatoka. Kuko watu wenye baliendaga kufanya mabitu vibaya, kisha inakuya laana mjamaa, kisha mnasema seme oh.
And
Hao ndio wapatika mfano kamoja.
there's maybe certain people want to do bad things and it become into the family and the
Rubeni alikuwa mtoto wa Yakobo, si vile? Tena alikuwa mtoto wake wa kwanza Rubeni.
Reuben was the first child of Jacob.
Huyu mtoto
This child,
baba yake alimuimaga urithi.
the father denied him the inheritance.
Yeye Yakobo wakati kwa anapana urithi juu ya nini?
When Jacob was giving inheritance,
Rubeni aliendaga kukamata bibi ya babake.
because Reuben went to take the wife of the husband,
Babaka akamwambia wewe ulichafua kitanda yangu, sasa wewe sikufanye tena mzaliwa wa kwanza, na jamaa yako itakuwa jamaa moja ya kukufa kufa tu.
and the father said, you have dirtied my bed, and you are no longer my firstborn, and your family will be just a family of dying, dying, and the family of Reuben dying, dying.
Na watoto ya Rubeni walikuwa wanakufa kufa sana. Lakini wakati Musa,
But the time of Moses,
huyu ni mtu wa Mungu mwenye amelaani mtoto. Wakati Musa aliinuliwa na Mungu, wakati Musa anaongoza wana wa Israeli kwenda kutoka Misri kwenda kwa ahadi, kuichi ya ahadi, batoto ya huyu Rubeni waliendelea kukufa jamaa yake mule mjangwa.
this is God's person who was cursed his son. But when Moses was lifted by God to go into the jungle, children of Reuben were going into the jungles, and
Mtu alikemea ile pepo ya ile laana ya baba yake ni Musa. Mungu anawapatia pouvoir ya kukemea vibaya viko mjamaa yenu.
God gave them,
Kisha wewe uko unasema hii inakuanga ya mjamaa yetu, hii haiwezi kutoka. Amen.
God give you the power to rebuke that Which is in your family, but you say,
Mwache boga. Nini namshinda Mungu?
and
Wewe ambia Mungu sitaki hiki, na basi
Amen.
not what God can handle.
kinatoka.
You just say to God, I do not want
Mungu atusaidie sana.
Amen.
this, and it shall be.
Musa njo akakemeaka ile pepo ya wale ya ile jamaa kuwa wanakufisha kufisha.
And Moses is the one who rebuked the demons of which was just giving death and death.
Mwenye aliitia ni nani? Si ni mtu wa Mungu Yakobo, si vile?
Who put it is not God.
Na mtu ya Mungu tena Musa akaitosha ile laana.
And did also Moses, he removed the curse.
Ni kusema mkinywa yako mtu wa Mungu muko ndani maneno ya kutosha laana.
And to say that inside your mouth there is word to remove the curse.
Kama wewe utakuwa unaamini,
If you would only just believe.
lakini watu hawaamini, banawakilia tu, hii ni ya mjamaa yetu, hii ni ya mjamaa.
But people do not believe. They just stay and say, this is for my family, this is for my family.
Inaendelea kuwatesa, inaendelea kuwamaliza.
It continues to trouble them.
Juu ni ya mjamaa yenu, na nyewe mnaamini ni ya mjamaa yenu.
It continues to finish them because in your family, you to believe that.
Mungu atusaidie sana.
May God, the whole family, it's finished.
Jamaa yote inamalizika, hakuna mwenye aliendeleaka.
There is no one who progressed,
Ile ndio kawaida ya jamaa yetu hii.
and that is the normality of my family.
Oh. Jamaa yote mnakaa wa masikini tu, wa masikini tu, wa masikini. Ni kawaida, Mungu anapenda vile?
The whole family, you're just poor and poor and poor.
Hapana.
Is it normal that God designed for that?
Kuko vinyonoza kemea, wewe umejaliwa neema.
No. There is certain things that you can rebuke.
Unafungula jamaa yako, unaitosha ndani ya ile minyororo, unaitia mubarabara ya mzuri, hawatajua kama ni wewe mwenye umelifanya, lakini Mungu wa mbinguni atajua kama umefungua jamaa yako.
You unlock your family. There's certain things that you can unlock your family, and people might not know that is you, but rather they are labeled you.
Haiko kwa fungula jua likule yako, hapana, ni vyao mimi maisha mzuri. Kama uko na maisha mzuri na uko na furaha, na kama uko na maisha ya mateso na uko na teseka nabo tu.
And it's
Unaenda katumikia, sasa hawana kitu.
you went and they do not have and what today, who will give?
Tutalala njala leo, nani atazitosha? Zako zenye ungelikula ndio zinaenda kule.
It's yours which.
Lakini kama iko pia hata kuhangaikia.
But if they are well, they will not depend on you.
Amen. Magonjwa ikaingia kwa sababu hawana kitu, macho iko juu kwako.
When sickness arrives, because the eyes are just on you,
Naona changia ile mateso nao.
and you are shepherding, rebuke, so that the dirty are removed from the family.
Kemea ile uchafu toke mjamaa. Uone kama nao hautakuwa tena. Na kisha unaendelea mbele.
You will see that you will not be well and you are progressing.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tuache kuwa na boga.
Let's live into fearing God is together with us.
Bwana iko pamoja nasi. Nakwambia venye mwaka jana haukufanya, hii mwaka tunaenda jana.
I tell you that which you do not do,
Uamini kama uko unaviona na macho na kusema kweli huyu ni Mungu, na kushuhudia wengine kwamba Mungu ni Mungu.
yeah, believe that you are seeing eyes and God, and to testify unto others, God is God.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Tembea na kujua ya kwamba kuko yule alikuya,
Walk and to know that there is one who came, and he is not little.
tena sio mdogo, ni mfalme wa wafalme, asema ufalme wake hauna mwisho.
He is a King of kings. And it says his kingdom has no end.
Ukiwa mtoto wa mfalme mwenye haina mwisho, manake na wewe hauna mwisho, utakula milele na milele ile utawala.
If you are a child of kingdom has no end, that means you too have no end. Eat forever and ever and reign.
Nini takupata na japo kwa mtoto wa mfalme?
What will fetch you, what will catch you when you are God's child?
Mungu atusaidie na Mungu atubariki katika jina la Yesu Kristo.
May God help us. And God bless us. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Tusimame, tusimame tuombe.
Let us stand and pray.
Baba Mungu,